Sasa huku mjini mambo tu yananichanganya. Sio tumeshazoea mswaki wa mti. Sasa kama nikiwa mswaki mkubwa. Sasa mswaki utaenea mdomoni kweli? Ni wangu. Mswaki wenyewe mpya huu. Si kwa ndo wa kwangu.
Mtume, kumekatazwa. Unasikia?
Meno. Ngoja. Dada. Dada. Huu mswaki huu mpya ni wa kwangu au? We dada, sasa siongee au nisikie? Mimi sina mswaki, taswakia huu mswaki huu. We dada wewe. Angalia miala. We dada.
Kaka. Hebu njoo bwana. Haya, wapi?
Mswaki.
Huu mswaki kweli lakini ni wa watoto. Chukua huu ukapigie. Ni huo sasa ndio mswaki. Huu anapiga kama huyu ndio size yake. Umeona? Chukua unaona.
Ah, kwa hiyo ni kitu na ile.
Ehe, unatia dawa huko wewe uone kama wa watoto. Unaona mwenye mswaki wake? Unamuona? Huu ndio mwenye mswaki wake.
Ah, sawa dada.
Ah, unaenda kweli. Hebu rudi bwana. Kwa ndio amekubali kweli.
Eh, sasa nakataja sasa hivi haya hivi sasa nyumbani kule kijijini haya mambo yapo. Sasa nikaja sasa unaweka dawa mswaki kwa fanya.
Eh, jamani kweli mjini shule. Hili ni fagio na hili hapa ni dekio la chooni. Mswaki nenda kanunue shilingi 500.
Kumbe oh, huu sio mswaki.
Hili tunasugulia chooni kule. Wewe umelichukua unaenda kununua kuswakia. Wewe nimekwambia hili ni mswaki wa watoto. Mtoto kama huyu anaweza kupiga mswaki kama hiyo?
Ah, hawezi, mdomo mdogo.
Ah, na ile pale ni fagio tunafagilia hapo. Na ulikuwa unachukua. Hiyo sio mswaki, hii tunasugulia chooni.
Kumbe ni kwenda kupigia na ile kusugulia na
Haya, hiyo dawa ingetosha kwa huko. Kanunua mswaki 500. Mbona inatoka kosa kutoka ndani humo ilibidi ndio ukapigie.
Sasa huyu.